Tukushinda, lakini pia tunafurahia kuwa tumepata draw Dar es Salaam. Kesho sisi tunatarajia ushindi. Tuko nyumbani hapa Kasarani, vile unavyojua tujapoteza mechi kwa muda. Kwa hivyo nafikiria kesho tunatarajia ushindi. Tunawaheshimu Tanzania, lakini tunatarajia ushindi kesho na tunaona kwamba tutashinda kesho ikifika saa 12 jioni. Huu ni mchezo tunataka kwenda CHAN. Unajua Tanzania mlikwenda CHAN. Sasa huu ni muda wetu kwenda CHAN. Kama mngekuja ingekuwa ni afadhali, lakini sasa vile mmekuja pia ni sawa, lakini ni muda wetu sasa tuende CHAN. So, unajua kule Cairo tulikwenda pamoja, tukawakilisha mara kwanza miaka nyingi pamoja. Sasa tumekuja mambo ya CHAN, nyinyi mshakwenda mara moja. Sasa sisi tunataka tu hii nafasi yetu tuichukue tufanye mambo nayo. Tofauti ipo kwa continental football, ukienda away hauna fans, hauna support ya home. Vile mlivyokuwa pale Dar mlikuwa na support kubwa, tukapata draw. Sasa sisi kesho pia tunatarajia the same. Kwa hivyo sasa sisi hatuko kwa mambo ya uamuzi, tuko kwa mambo ya football. Na Kenya sisi tunacheza football kila wakati, ni fairness Kasarani, lakini hii Kasarani pia tuna record ya kuonyesha kwamba hatufungwi rahisi, at least miaka 2-3 iliyopita. Unajua football, mimi nimekuwa katika football miaka 21 na football kuna kushinda, kushindwa na draw. Unanipata? Ndio maana nimesema tunawaheshimu Tanzania. Nataka uipate vizuri. Tunaheshima nao, ni wenzetu, tunafanya kazi nao kila siku. Sisi kama Kenya tunataka na tunatarajia ushindi kesho. Na siwezi kusema lingine lolote. Hivyo ndo tunataka. Tanzania msije hapa kufikiria tutasema hatutaki ushindi kesho, ama lazima tutake kushinda kesho, lakini tutawaheshimu. Mkishinda pia tutaheshimu mmeshinda. Mkipata result tutaheshimu mmepata result. Lakini sisi kama Wakenya haitakuwa rahisi, haitafanya iwe rahisi kwenye kushinda hapa. Sisi tutakuja kuwashinda. Tutarajia ushindi kwa Wakenya, na kesho nafikia saa 12 ikifika itakuwa ni ya kuongea tena, itakuwa ni ya kufanya. No, tumejipanga. Bei ni rahisi, shilingi 100, sijui shilingi ngapi ya Tanzania hiyo waeleze pia wawe nayo, lakini ni bei rahisi, ni shilingi 100 kila mahali watakapokaa, na tunatarajia kwamba hiyo bei itawaleta mashabiki kwa wingi na mafans wawe wengi. Tumejipanga vizuri na mambo ya security. Kabla uje tumeongelea mambo ya security na mambo ya kila kitu vile tumepanga itakuwa sawa. Ukija mambo yatakuwa yamepangwa vizuri, uje uingie vizuri na utoke vizuri, bei pia itakuwa iko sawa. Kwa hivyo tumejipanga vile umesema, Wakenya wengi wanapenda pia football, kwa sababu kama ulikuwa hapa mechi ya Everton nafikiri uliona kiwanja ilikuwa vipi. Kama ulikuwa hapa mechi ya Ethiopia pia nafikiri uliona record katika Afrika. Kama ulikuwa hapa mechi ya Ghana. Kwa hivyo si vizuri kusema hawapendi kuja, wanapenda kuja. Nafikiri tunahitaji kuwapatia reason kubwa ya kuja kila siku, kwa sababu tunahitaji ushindi. Wanapenda ushindi ndio waje. Na kama hiyo shilingi 100 hiyo ni kuwapatia incentive, na pia ushindi. Wakenya wanapenda ushindi, na nafikiri kila mahali hata Tanzania wanapenda ushindi. Lakini mimi naona rekodi yetu na Tanzania ni kuonyesha tunaweza. Wanaweza, lakini kuonyesha tunaweza pia kushinda. Hata kwa ile Super Cup huko si tulifanya mambo. Nafikiria tunaweza kufanya mambo against Tanzania. Confidence yangu sio mbaya, confidence yangu iko na baki nyuma yako, sababu tumeweza kufanya kitu na Tanzania. Mechi upande wa security vizuri. Kwa nini? Kwa sababu uwanja huu uko na gate 24. Hizo gate zote zitakuwa manned. Bei ya ticket ni 100. Kwa hivyo ukishanunua ticket 100 utakaa mahali popote. Hakuna segregation. Nafanya iwe rahisi kumonitor watu na kuangalia watakaa wapi. Tumepanga hivyo. Katika perimeter nje kutakuwa na askari regular, kutakuwa na askari GSU, nafikiri unawaona hapa. Kutakuwa na askari wa NYS pia tumewapanga, na ndani ya stadium pia. Kwa hivyo katika stairs ukitoka kutakuwa na security, ukiingia katika kila gate kutakuwa na security, na pale nje Safari Park ukishuka kutakuwa na mpangilio kuanzia hapo kuja. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hata kama umetoka Tanzania ukifika utaona kwamba mambo yamepangwa vizuri, ukifuata tu ununue tiketi yako uonyeshe, ukae na wenzako vizuri. Mechi ikiisha vile ulivyokuja utoke hivyo. Afu itakuwa iko sawa hivyo, tumepanga hivyo. Kwa hivyo security kwa ya kutosha, tuna numbers, unaona.
OCPD yuko hapa, namba ziko, ndio maana yuko hapa kuonyesha kwamba yuko in charge. Meeting ishafanywa tayari ya security. Kwa hivyo ukiwa na shida yoyote unaweza kuongea na viongozi wenyu, wakaleta kwa viongozi wetu wa mambo ya security. Kama mko na fans wengi wanakuja, ni vizuri coordinate kuanzia saa hizi na watu wetu katika Kenya na FA ndio wapangiwe mahali pao pa kukaa. Nafikiri ishafanywa katika match organization. Tanzania watakuwa na area yao ya kukaa. Kama umekuja na umevaa blue, usiende kuchanganya na red, utakaa peke yenu ndio tuwe organize. I think kila kitu imepangwa vizuri vile nafaa. Tumeongea na askari na tumekubaliana kwamba hawatatumia tear gas, watakuwa professional. Aje tukipanga haya mambo, shida iliyokuwa last time ilikuwa watu walikuja wengi na wakawa wanasukuma kuja kwa gate, na wakiwa wengi kuwatoa inakuwa ni shida. Lakini tumezungumza haya mambo, tumesema watatumia tear gas. What we shall do ni kukua tutapanga watu wasijae kama hawana ticket ama kama kiwanja imejaa, kwa sababu hiyo ndio shida ilileta mambo ya tear gas. So you don't expect kutakuwa na tear gas tena. Na wamenihakikisha kwamba this time kwa sababu watakuwa na numbers, tumeongeza numbers za askari, wataweza kudeal na hiyo issue mapema kwa perimeter huko mbali msikisema. That way wale watu wanaingia hapa for sure ni mtu ataingia ndani ya stadium na hatakuwa na shida. Shida last time ilikuwa ni kuja kulalia gate and you need to push them back again. So ameniambia niwaeleze kwamba kutakuwa na professionalism na tumeongelea hayo mambo na mkutano mfanyika mkubwa sana wa security na kila apparatus itakuwa in place, hakuna mtu atakuwa harassed, lakini pia wewe usije kunyonga wenzako, kuibia wenzako na uko na nia mbaya, watakuchukua. Kutakuwa na Land Rover hapa nyingi, na wameniambia vijana kama hao watakuwa wanabebwa wakienda Kasarani as soon as analeta shida yoyote. Kwa hivyo nafikiri this time to improve na hayo mambo, na ndio maana iko hapa.
Yaani katika kambi hakuna hali fulani ya utulivu, kuna kama
Kuna utulivu kabisa. Kuna mtu amesema hakuna utulivu. Rumors hakuna utulivu. Mimi niko hapa, mimi hiyo company yangu niko hapa. Mzee, mimi niko hapa baba. Kuna utulivu kabisa, wametoka training sasa hivi. Nilikuwa nacheza nao kidogo pia hapo, sijaona kama wana utulivu kabisa. Kesho utaona wamevaa mavazi yao mekundu kesho. Wako sawa kabisa. Wako sawa kabisa, kuna utulivu. Sawa wazee. Thank you.